You're most welcome. This is Libe TZ Learning Desk. Many people in the world do learn new languages because of job opportunities and other things. Here I have just come closer with a certain note that six surprising benefits of learning a new language. Many people do learn new languages because of the interests, some, but there are six beneficial reasons to make someone to learn a new language. This is Libe TZ Learning Desk. You just subscribe. I'm just teaching Swahili language online. So you just subscribe, then you will get many lessons which will be covered in Swahili language. For, I mean, this channel is special for non-Swahili speakers, that is the English people or who speak English. So learning a new language improves your memory. So when you learn a new language, you just improve your memory. Learning a language, I mean, being bilingual or trilingual makes you better multitasker. That is, you can tune yourself according to the different, I mean, environment or milieu. So also number three, tip number three, knowing many languages or other languages encourages cultural appreciation. Then when you learn a new language, you enter into one's culture. Then it's very nice to know other people, to know other people in the world. That means when you learn a new language, you just open up your thinking capacity and it makes you better. So knowing other languages encourages cultural appreciation. Also, it removes some prejudice from one culture to another culture. Learning a new language, I mean speaking other languages, makes you a better communicator in your native tongue too. That is, when you learn many languages, you improve your own native language, your mother tongue language. So learning also a new language makes you, I mean, makes you with a good relation. You make a good relation with the other people. Also, learning a new language makes you to increase some vocabularies or some idioms, terminologies. In the other way makes, I mean, it helps you to improve languages I mean, in the large expense. So just learn Swahili, and in particular for the East African people, Swahili is inevitable. Also, they have just recognized Swahili language in the very few days that it is among the world recognized languages. So subscribe and be my follower of my YouTube channel. Subscribe. This is Libe TZ Learning Desk. Six tips on the benefits of learning language. So this is Swahili. I mean a Swahili teacher from Tanzania, and Swahili language is my language, so don't worry. And best Swahili is found in Tanzania. On that, so the Tanzanian teachers are the only and the proper teachers to teach Swahili without any prejudice to our fellow neighbors from Kenya, Uganda, Burundi, Congo. Swahili remains, I mean, born in Tanzania, developed in Tanzania. Of course, it has other ways from other languages, particularly in Arabic. Also, I just teach Arabic language. I have just a channel Libe TZ Arabic and Swahili. So ahlan wa sahlan, marhaban, ana Abuna Simoni fi alkanisat, ana mudarisu fi lughati arabia, uhibbu an atakalam lughati arabia, lugha Swahilia jamila li, lugha arabia jamila li. Ana mudarisu fi lughati arabia, walakin hadhiya wakti ana Talib fi lugha arabia fi Miha Yakubu wa fi Miha Yakubu Filistiniya wa Sheikh Alawiye min Nigeria. Ahlan wa sahlan. Learn Swahili, jifunze Kiswahili. Learn Arabic, jifunze Kiarabu. Thank you. Shukran jazilan. Asante sana. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk. Nilikuwa naelezea umuhimu wa kujifunza lugha nyingi katika tafsiri ambayo imeanza video hii ya Kiingereza, lakini kuna mambo sita ya msingi ambayo mtu ananufaika nayo anapojifunza lugha mpya. Kwanza, inamfanya aweze kufahamu tamaduni zilizo mbalimbali, lakini pia inamfanya aweze kuwa na kumbukumbu nzuri, inamfanya aweze kuboresha lugha yake, lugha ya mama. Nne, kujifunza lugha mpya kuna kufanya uweze kuongeza misamiati, vocabularies au tuseme mapana, inakuongezea wigo. Kujifunza lugha mpya kuna kufanya uweze kuongeza marafiki, unakuwa social, unajifunza tamaduni za wengi. Kujifunza lugha mpya kuna kufanya usiwe na mipaka ya mawasiliano na watu, hasa wale watu wa mbalimbali. Kujifunza lugha mpya kuna kufanya uweze kuwa msomi wa mada mbalimbali hata kama zimeandikwa katika lugha mpya. Kujifunza lugha mpya kuna kufanya uwe mtu mzuri katika kumbukumbu, nimesema, lakini kuna kufanya uwe mtu wa kutambua tamaduni za watu mbalimbali. Kujifunza lugha pia ni diri. Unapojifunza lugha mpya, kuna watu wanakula pesa, mishahara minono kwa sababu ya kutafsiri tu lugha kwenye mashirika mbalimbali, Umoja wa Mataifa. Jifunze lugha ya Kiswahili, jifunze lugha nyingine, lugha ya Kiarabu na kadhalika. Asante sana. Mimi nimejifunza lugha kadhaa. Nimejifunza lugha ya Kiarabu, lugha ya Kijerumani, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kitaliano. Lugha ya Kiarabu imekuwa ni lugha ambayo nitawekeza kwanza, alafu baadaye lugha nyingine. Ahlan wa sahlan, marhaban. Ana Abuna Simon fi alkanisat. Uhib an atakalam lugha arabia. Ana mudarisu fi lughaton swahilia wa arabia, walakini hadha wakti ana talib fi lugha arabia fi Miha Yakubu wa Sheikh Alawiye min Nigeria. Ahlan wa sahlan. Ana urid atakalam lugha arabia walakin la jamila. Ahlan wa sahlan. Jifunze lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili na lugha nyingine. Asante sana, barikiwa.